Natetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna.
Muda wako wa kufanya kazi umefika. Kumbuka, mteja ametoa ahadi ya kafara kubwa. Unatakiwa uende ukafanye kazi ili tuweze kufaidi matunda ya kafara hiyo.
Nimekuelewa mkuu, lakini nilikuwa naomba uweze kunipa uhuru ili niweze kufanya kazi masaa 24. Yaani niweze kufanya kazi usiku hata mchana pia, ili niweze kuikamilisha hii kazi kwa haraka, ili tuweze kupata hiyo kafara.
Fuata maagizo yangu. Nenda ukaifanye kazi.
Ina maana kumbe hichi kibuyu kina uwezo wa kufanya kazi masaa 24. Ila huyu mtaalamu mshenzi ndio anayenichelewesha mimi na kufanya mtoto wangu anaendelea kuteseka.
Waweza kwenda kufanya kazi iliyokuelekeza. Umekuja kufata nini kwangu?
Nimekuja tuongee tu mawili matatu mtaalamu.
Sina ratiba ya kukutana na wewe leo. Nina watu wengi wa kuwafanyia shughuli zao leo, sio wewe. Nadhani unakumbuka shughuli yako bado iko njiani, tunaendelea nayo. Na unajua kabisa ni siku gani mimi na wewe kukutana. Sawa?
Nimekuita hapa, hakikisha unaenda kufanya kazi ulioipewa. Na sasa unatakiwa ufanye kazi masaa 24. Na uhakikishe kila siku unaniletea nafsi zisizopungua 2 au 3.
Sawa, nimekuelewa. Nitaifanya hii kazi usiku na mchana, ila nitakapokamilisha hii kazi, naomba unipe ile kafara ambayo ulituahidi, ile ahadi ya wale ng'ombe wawili. Unipe ili niwanyonye mimi peke yangu, ninywe damu yao. Hivyo nitakapokamilisha hii, naomba uandae kabisa mapema wale ng'ombe wawili ambao uliahidi.
Wahi haraka ukafanye kazi.
Tetemeka, kioo cha nafsi chasikika.
Salma. Sasa hizi Salma. Salama. Salma, naomba unisikilize japo kwa dakika 5 tu, maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa nakuja kwako Salma, naomba unisamehe. Nimekuja kugundua kosa langu Salma. Nilikuwa mjinga, nilikuwa mpumbavu mno. Najua nilikupa maneno makali, ila mimi ni binadamu Salma, nimeumbwa kukosea. Na siku zote muungwana anapokosea na kugundua kosa lake, kurudi na kuomba msamaha. Na nimekuja kwako Salma, naomba unisamehe sana. Hivi nadhani mimi ningefanyaje kwa wakati ule ngali nilikuwa nimepoteza mtoto wangu? Nilikuwa na machungu Salma, nilikuwa naumia, lakini sikuwa napenda kuwa mbali na wewe. Na nilishuhudia kwa macho yangu kibuyu kinakutokea, lakini hakijakuzuru. Mimi ningefanyaje? Na nikijumlisha na maneno ya watu nilikuwa naambiwa, yaliniingia kwenye kichwa changu. Hivyo naomba unisamehe sana, na pole kwa kumpoteza mtoto wako. Nilishuhudia kwa macho yangu mtoto wako akifa Salma. Na kama kweli ungekuwa ni mchawi, pale ulikuwa uko peke yako, kulikuwa hakuna mtu yoyote Salma. Ungeweza kufurahi kwa sababu jambo lako limetimia, ila haikuwa hivyo. Ulilia kwa uchungu, uligagaa sana, na nitamani nije kubembeleza, lakini ningefanyaje mimi? Nilikuwa siongei na wewe. Hivyo nilikaa chini nikatafakari, nikasema hapana, nimemkosea sana ndugu yangu, na ndio maana nimekuja kwako kukuomba msamaha. Naomba unisamehe sana sana, sitarudia tena. Nilikuwa rafiki mjinga, mpumbavu, asiyekuwa na uelewa kuambia maneno ya watu. Nisamehe sana Salma, nisamehe sana rafiki yangu.
Mwajabu, umenikumbusha mbali sana. Mwanangu Akram, mwanangu Akram unaniuma sana. Nimeuia kumpoteza Mwajabu. Mwajabu, sisi tulikuwa marafiki, tena marafiki zaidi ya ndugu Mwajabu, ila ni shetani tu alikuwa anataka kutufarakanisha. Mwajabu, nimekusamehe.
Salma, asante sana kwa kunisamehe, maana nilikukumbuka sana mimi ndugu yako, nisingeweza bila wewe.
Hivi Mwajabu, lakini kwa nini unaendelea kumgandaganda Salma? Hivi haujui kwamba Salma ni mchawi? Haujui kwamba Salma hahitajiki hapa kijijini? Anafanya wanakijiji wanakufa ovyo kwa sababu ya uchawi wake, kwa sababu ya ujinga wake. Haulijui hilo? Yasemayo yapo. Salma ni mchawi, yule sio mtu wa kukaa naye karibu. Jaribu kukaa naye mbali. Hakufai yule. Yule sio rafiki wa kuwa naye kabisa. Salma mchawi yule, hafai kabisa kwa hapa kijijini kwetu. Yaani tunatamani hata tumfukuze kabisa.
Lakini Miki, unapata ujasiri wa kumhukumu binadamu mwenzio? Mimi bado nakataa kama Salma ni mchawi, na sitakubali hicho kitu. Yaani mpaka nitakapojua ukweli na nitakapojiaminisha kwa 100% ndipo nitakapokuja upande wenu. Ila kwa sasa acha nimtetee Salma, maana Salma hana hatia. Anatia huruma ile binti wa watu, hana wazazi. Sasa hivi hapo alipo ameondokewa na mtoto wake, mimi ndo mfariji wake. Sisi ndio tufarijiane kwa sababu sisi ni wahanga.
Mwajabu, ukubali ukatae, Salma ni mchawi na mimi ni shahidi namba 1. Mimi nimemshuhudia Salma mara nyingi sana kwamba kibuyu kimemtokea lakini hakuweza kufa. Sijui unanielewa? Kwa sababu kile kibuyu hakiwezi kufanya kazi bila ya yeye Salma kukiamrisha. Salma ndo anakiamrisha kile kibuyu, ndo maana kinafanya mauaji. Haoni huruma na watoto wadogo, yule hachagui mtu wa kumuua. Yule mtu yoyote ambaye yupo mbele yake anafanya mauaji.
Miki, Mimi siwezi kuwa upande wenu mpaka pale nitakapopata ushahidi na kujiamisha 100% kwamba Salma ni mchawi. Ila kwa sasa acha niwe na Salma, sababu Salma ni mhanga kama mimi. Tumepoteza watoto wetu Miki. Ila kwa hilo siwezi kuwa upande wenu. Acha niwe upande wa Salma mpaka pale nitakapoweza kujua ukweli. Ila kwa sasa mtanisamehe kwa kweli. Acha niwe upande wa Salma na nitamtetea bega kwa bega mpaka atakapojua ukweli. Nikijua kwamba ni mchawi, tutajua tunampa adhabu gani. Ila kwa sasa naomba tumpumzishe kwanza binti wa watu.
Mwajabu. Yule Salma ni mnafiki. Anajifanya analia ili sisi wanakijiji tumuonee huruma, lakini Salma ni mchawi, Salma ni mchawi na mimi ndo shahidi namba moja. Mimi mara ngapi nimemkuta Salma ametokewa na kibuyu lakini kibuyu hakijamdhuru. Eh? Leo hii wewe peke yako tu ndo unakataa. Wanakijiji wote tunajua kwamba Salma ni mchawi. Salma anakituma hicho kibuyu, hakichagui kuna mtoto mchanga, yani hakichagui mtu wa kumuua. Na hicho kibuyu bila Salma hakiwezi fanya kazi. Salma ndo anakiongoza kile kibuyu kuwezi kufanya mauaji. Lakini ile wewe unakataa kwamba Salma si mchawi. Na mwanakijiji wewe tu ndo unakataa, na wengine sijui kina Jumbe sijui kina nani. Sisi ndo mnajifanya mpo pamoja na Salma.
Miki, mimi siamini kwa hilo. Naamini Salma sio mchawi. Sababu tumekuwa naye toka tukiwa watoto, wazazi wake tunawajua. Vipi leo tumsingizie kwamba ni mchawi? Mimi hilo siamini.
Mwajabu. Lakini ipo siku utaamini. Sasa hivi hauniamini mimi, si ndio? Lakini ipo siku utaniamini kwamba haya maneno ninayokuambia yanatoka kwenye moyo wangu na ni maneno ya kweli kwamba Salma si mtu mzuri. Lakini mimi nakushauri tu, sawa? Kama utanisikiliza sawa, ila kama hauwezi kunisikiliza na kuniamini basi ngoja mimi niende zangu.
Ah, Mwajabu. Safi za kwako. Safi poa.
Juma, samahani mara moja.
Niambie.
Juma, kuna kitu nataka nikushirikishe. Na hicho kitu kinamhusu Masiwatu. Hii ni mara ya 4 nakutana naye msituni na akiwa na wasiwasi mwingi sana, na kuiko nyuma na kuhisi kama vile kuna mtu anamfuatilia. Hivyo hivyo nilikuwa na wazo jaribu kumfuatilia, labda kuna kitu ambacho anafuatilia huko msituni, maana mimi simuelewi kabisa.
Mwajabu, naona akili yako ipo sambamba na Jumbe. Yaani akili zenu zinaendana kabisa. Yaani mama si watu anatafuta dawa ya kumponya mwanawe, kisha eti mnasema tumfuatilie. Kwa hiyo unataka kuniambia mama si watu eti ndo anahusika na hichi kibuyu? Anahusika na mauaji yote haya hapa kijijini? Mama si watu hahusiki kwa chochote. Anayehusika na mauaji ya hapa kijijini ni Salma tu. Wanakijiji wote wanajua kwamba Salma ndio mchawi wa hichi kijiji. Kisha eti unasema tumfuatilie mama si watu kwa lipi? Na ukiangalia ile juzi pale nimekukuta eti umekaa umenyong'onyea, una huzuni kwa kuwa Salma amefiwa na mwanawe. Salma amemuua mtoto wake kwa mikono yake mwenyewe ili kwamba awahakikishe, yani ili kwamba awahakikishie wanakijiji eti na yeye matatizo yanamkuta. Hali ya kuwa amefanya vile kuaminisha ili aendelee kuwaua vizuri. Salma ndio mchawi wa hichi kijiji. Mama si watu hahusiki kwa chochote. Mama si watu anahangaika asubuhi, mchana, jioni kutafuta dawa ya kumponya mwanawe. Kwanza namuonea huruma sana mama si watu. Mtoto wake ameuma kwa miaka mingi. Ameumwa kwa miaka mingi mtoto wake. Eh? Anahangaika asubuhi, mchana, jioni kutafuta dawa ya kumponya mtoto wake. Kisha unakuja eti unasema tumfuatilie. Mimi sina huo muda mbovu wa kupoteza muda wangu wa kufuatilia hali ya kuwa Salma namjua yeye ndio mchawi wa hichi kijiji. Naona akili zenu wewe na Jumbe zimefanana. Yaani wewe na Jumbe akili zenu zipo makalioni. Maana kama zingekuwa kwenye kichwa basi mngekuwa mnafikiria na kushabikia Salma ndiye mchawi kwa 100% tukamtoa katika hichi kijiji.
Juma, mbona matusi tena? Eh? Mimi sijaongea kwa ubaya. Ile nimeamua tu kujaribu kukuelezea kwamba tujaribu kumfuatilia Masiwatu. Pengine mchawi tunakula naye na yuko hapa hapa kati yetu, maana unayemdhania ndiye kumbe siye, na huyo asiye kumbe ndiye. Hayo ni mawazo yangu tu, lakini sio kwa matusi tena jamani.
Mwajabu, katika hiyo kauli yako na kuunga mkono kwa 100%. Kweli kabisa, katika hichi kijiji kuna mchawi tunakula naye, na huyo mchawi ndio Salma ambaye tunakula naye katika hichi kijiji.
Yeye ndio mchawi anakiamrisha kile kibuyu kiue watu. Sasa basi, usije ukasubutu kunisimamisha tena kuniambia huo upuuzi wako ukiwa kwenye upande wa Salma. Nisimamishe kuniambia chochote ukiwa kwenye upande wangu na wanakijiji wengine ambao wanasema Salma ndio mchawi anahusika katika hichi kijiji. Anahusika kuua, anahusika kukiamrisha kibuyu kitoe nafsi za watu. Unasikia? Usirudie kuniambia maneno yako hayo ya utoporo tena, usinisimamishe. Salma dawa yake ipo jikoni inachemka. Muda si mrefu tutakwenda pale, tutamchoma moto tumtoe. Yule ni mchawi ambaye hahitajiki katika kijiji chetu. We baki tu na kung'ang'aa na kumtetea huyo mchawi, kikulacho kinguoni mwako.
Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu. Hakichagui mtoto wala mkubwa, wengi wao uwezo hawana kusimama wala kuganda. Mbio zangu ndio msaada, machozi simanzi zimetanda, furaha ilitawala enzi na enzi, ghafla pepo kaugeuka, machozi na majonzi, uchawi wa giza ukinimeza polepole, nafsi yangu yatokota na kulia milele, nikiona mwanga wa jua, hofu moyoni natanda, sauti ya kutisha inasikika, ukizubaa maisha utapoteza, inapaswa kujilinda, kuepuka haya majanga, roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza, maumivu, maumivu machungu.